Tumefika hapa leo, vile mnaona wazazi ni wengi na tumekuja kupeana bursary na juzi tulikuwa tumepeana, lakini nataka niseme namna hii, wacha tufikirie vile njia inaweza kuwa watoto wao wanapata education free. Tunataka education ikuwe free kwa hii serikali, kwa sababu wazazi wengi hapa hawana pesa. Badala wakuja kuweka laini hapa, we can have a situation where tuna collapse all the agencies which give bursary. Tuseme tu collapse CDF, we collapse HELB, we collapse ile pesa inaitwa elimu ya ile county government, tukuwe na education fund. Watoto wote ukipita shule, ukiitwa shule, wewe unapeleka mtoto shule, na nimesema pale kwa ile shule tukuwe na uniforms. Wazazi wanateseka sana kuenda kutafuta uniforms. Unakuta head teachers have colluded with the uniform suppliers. Unakuta unapea mzazi 22,500 lakini anaambiwa lazima akuwe na 24,000 ama 25 ama 26 ndiye anunue uniform. So mimi nilikuwa na suggest tukuwe na education fund badala watoto wakuja kuweka laini hapa, wazazi wote wangekuwa wameenda shule leo, so that ndiye kuwe ni rahisi. Mtoto akiitwa shule unapeleka mtoto, ukienda ukifika pale uniform iko na ilipiwe na serikali, so that ikuwe kama ile infrastructure fund president alikuwa anasema juzi. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema, na mimi nataka kusema ya kwamba pia sisi kama wazazi ama wazazi wale wako hapa wamekubaliana na mimi, wanasema tukue na education fund mahali watoto wakiitwa shule wanaenda wanakutana na pesa ile imetumwa kutoka kwa serikali.
Mheshimiwa, ukimalizia,
Sasa imeisha. Saa hii tumemalizia hapo, na the next round tunapeana sasa ni day schools. Day schools tunapeana 6000 per child. Na hiyo tutaanza kupeana kuanzia Tuesday. Kwa sababu leo tumepeana boarding wameisha is around 2000 of them. Those are the people who have applied for boarding. Iko wengine wachache wale wamebaki watakuwa wanachukua checks tu. Lakini sasa next round day schools 6000 na pesa itakuwa inatumwa direct kwa hiyo mashule, watoto waende wakute huko, kwa sababu form 1 day school already watoto wako shule. Ni kwa sababu hiyo si fees inatakikana, na hii pesa tunapeana 6000 ni ya chakula tu.
Na hii boarding idadi ya wanafunzi wangapi wamepata sasa hii bursary ya this time?
There will be 3000, lakini today, as at today, we are given around 2000 and something, but there will be 3000. Our estimate was wafike 3000. So far we have given around 2200, 800 remaining, we are processing their forms. Walikuja late kidogo kwa sababu walichelewa kwenda kuchukua mabarua kwa mashule. Mabarua ili delay sana. So we have 800 students who have not gone because we are wengine wamekuja na mabarua hapa. Hata nikiuliza hapa saa hii kwa wazazi wako na mabarua, but we will all process all of them. Walifanya there was a mix up, but kitu mzuri walisema wazazi waende direct kutafuta mashule, which was done and it was done successful. Tunataka kushukuru serikali. Wazazi waliweza wakaambiwa kama mtoto yako ameitwa shule ile hutaki, ile unataka enda direct, na walimu wametusaidia. Tunataka kuwashukuru sana. Vile nilikuwa nasema tumefika hapa siku ya leo, mlikuwa hapa Monday. I think most of you tulikuwa hapa Monday tukipeana ile checks za kwanza, watu walikuwa kama 800, na leo tumepeana checks za watu 1,000, making it I think around 2000. Na hao vile tumesema ni boarders, these are just boarders, wale watoto wanaenda shule za boarding. Na vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, kila mzazi amepata 22,500. Unaona wazazi wamefurahi sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tunataka kuendelea mbele. Mimi bado naendelea kuhimiza serikali ya kwamba waje hii education ikuwe free, kwa sababu unaona hii wazazi wote vile wako hapa wanakuja kukaa kuanzia asubuhi mpaka saa za jioni, na hii wazazi inatakana wapeleke watoto shule. So nilikuwa nafikiria serikali iende seme tukuwe na free secondary education. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii pesa yote inatoka mahali moja, National Treasury. Ile pesa ya members of parliament inaitwa CDF, ile pesa inapeanwa kwa governors, ile pesa inapeanwa kwa serikali, ile elimu, ile pesa inapeanwa HELB. Let's collapse it, tukuwe na education fund. That is my suggestion, so that wakati mtoto ameitwa shule fulani, badala wakuje kuweka laini hapa, inatakikana mzazi akipata apeleke mtoto shule. You can see the process. Mtoto amepata anakuja hapa, you start doing vetting. Unakuta wazazi wengine kwa sababu they are frustrated, Anatoka pengine mahali kama Rongai East anatoka, unaona mama ametoka all the way from Busia, kwa sababu kama angekuwa Busia huku pesa yake ingekuwa imetumwa kwa, angekuja hapa kuja kuandika hizi vitu zote tunasema hapa. Let's corrupt hii maneno ya all institutions which give bursary. Tukuwe na education fund kama ile president alisema juzi ya infrastructure fund, so that watoto wote wale wameitwa kazi yao ni kupeleka shule. Na maneno ya uniforms, mimi nataka kuomba serikali sana iangalie maneno ya uniforms kwa wale watoto wanakuwa admitted. You can imagine today imepeana 22,500. Mzazi anaambiwa aende anunue uniforms worth 26,000. It is not making sense that mzazi aelezwe aambiwe alipe uniform ya 26,000 mahali ametumwa imesemekana ni hapo ni lazima. It is becoming a problem. Let's go back to those old days where uniforms were being given in schools, so that what will happen is the government will pay full school fees including the uniform, so that the uniform, hata serikali inaweza tafuta industry ya serikali. Let's have a factory for manufacturing uniforms ya wazazi, ya students, so that the students when they go to report wanapata uniform iko hapo. You can imagine today kama tungekuwa na hii wazazi wote wako hapa, jua inawapiga, eh? Alafu wanatoka hapa waanze kuhangaika na watoto. Hii watu wangekuwa wamepeleka watoto from tarehe 12, kama pesa hii pesa wanapeana hapa, pesa hii ingekuwa imetumwa shule. Why are we having parents applying for bursary ati kwa sababu hakuja hapo kwa member of parliament hawache kuweka laini? Let's have developed bursary whereby government inatuma pesa kwa mashule ikuwe free and free education. Hiyo ndio what we want. Ikikuwa namna hiyo hatutakuwa na shida. Wacha hata niambie president, wacha tuwache hii maneno ya infrastructure fund. The most immediate one ni hii ya wazazi, so that come next year wazazi, ukipata mtoto yako ameitwa, mtoto anaenda shule. Hivyo ukiuliza mama kama huyu, imagine she is here and anakaa hapa, alikuwa ametoka Busia mpaka hapa, si mtoto angepeleka mtoto yake Busia? Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba wacha tukue na free education in secondary schools, wacha tutoe maneno ya bursaries going to constituencies, wacha tutoe ile ya governors inaenda kwa counties, wacha tutoe ile ya elimu so that we can have free education in secondary schools. That is my suggestion.
Hii challenge ya fees,
Is because of the challenge ya fees. So you can imagine ile data imechukuliwa ya watoto kwenda shule ni yao wazazi wanakaa hapa. What have I said? Nimesema wacha tupate free education in secondary schools. Hii wazazi wote wangekuwa wamepeleka watoto tarehe 12 vile ilikuwa imesemekana. But you can see that seated here wanaweka laini waende kupewa pesa hapa. Why are we doing that? And choose the president said we want to go to first world country. You can't go to first world country when the parents are seated here wanataka kuweka laini. Let's go first world country. Watoto ukipata barua kazi yako ni kununua not even uniform. Hata nimesema uniform iwekwe shule. Shopping peke yake mtoto anaenda shule. Hii watoto wataenda shule. So today we are sending to schools around 1000 parents. So from today, tomorrow mpaka wiki utaona nini itaenda juu. So that's what I was saying. Tukikuwa na free education in secondary schools, hii wazazi wote wangekuwa hapa, wangekuwa shule saa hii na watoto. Hii kila shule, all boarding schools, they are supposed to get 22,500. Hata ndio hii. Hata nimeona hii ya furaha, wacha nione hii ni ya nani. Why is it? Because day schools inatakikana ikue 6,000 for day schools. Lakini naona pengine imeandikwa maybe ni ya furaha nyingine. Wacha niende na hii, mtu ataniambia. Aha.
Wanafunzi wanasema ni 1,000 umepeana,
1,000 hapa ni wazazi 1,000.
na jana ulipewa ngapi?
Juzi tulikuwa tumepeana 900. So 1900. Sasa hao ni boarding. Alafu the bulk of them they are in day school. Hiyo tutapeana kuanzia Monday.
Itatosha? Hata ukipeana bursary itatosha wanafunzi ama bado kuna shida?
Itatosha? Why not? At set aside, I said 40 million. Si wazazi wote wamepata, hakuna cheki imeandikwa hapa bila. You must plan yourself. Nilikuwa nimeplan nikasema kwa sababu nilikuwa najua watoto wanaenda. I estimated approximately ile watoto wanaenda boarding na day school. And we put aside 40 million. Na nikiangalia hata tumebakisha kama 10 million. So tutarudi bado tuanze kuongeza hii wazazi. Wale wengine hawajiwezi kabisa tutaanza kuwaongeza.